Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati wizara hiyo ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti pamoja na mpango wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019-2020.
Halisi la taifa ambalo limefikia thamani ya shilingi 2874 bilioni kwa mwaka wa 2018, sawa na kiasi cha ukuaji wa asilimia 7.1. Watalii walioingia nchini wameongezeka kwa asilimia 20.1 kwa kufikia watalii 520,809 mwaka 2018 kutoka laki nne thelathini na tatu elfu mia nne na sabini na nne kwa mwaka wa 2017.
Amesema kuwa kuimarika kwa pato la taifa na ukuaji wa uchumi pia kumechangiwa na kuendelea kuwa tulivu kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Kimarekani kwa asilimia 1.6. Amesema kuwa wakati serikali ikiendelea kutekeleza dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2020, wizara kupitia Tume ya Mipango imeanza matayarisho ya dira mpya itakayotoa mwelekeo kwa kipindi kirefu kijacho kuanzia mwaka 2021 hadi 2050.
Wizara kupitia Tume ya Mipango imeanza matayarisho ya dira mpya itakayotoa mwelekeo kwa kipindi kirefu kijacho kuanzia mwaka wa 2020 hadi mwaka 2050.
Naye kwa upande wake Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameupongeza uongozi wa wizara hiyo pamoja na watendaji wake wote kwa kuwasilisha vyema mpango kazi na kuutaka kuongeza kasi na kufanya kazi kwa bidii ili mafanikio zaidi yaendelee kupatikana.
Na kupongezeni kwa kazi nzuri wizara yenu ilivyofanya. Inawezekana mengine hamuyajui, maana si rahisi kujua la idara nyingine, lakini baada ya mazungumzo ya leo na bango kitita hii, nyote mnaweza mkasema idara gani, kitengo gani kimefanya nini. Kama Wizara ya Fedha ifanye wajibu wake, hakuna litakaloendelea.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa zoezi hilo la mikutano ya utekelezaji wa mpango kazi linasaidia kwa kiasi kikubwa kuwapa fursa watendaji na viongozi kuzifahamu vyema taasisi zao. Amesema kuwa yote hayo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kueleza haja kwa kila mmoja kufanya kazi kwa nidhamu, bidii na maarifa.
Kujituma, kufanya kazi kwa nidhamu. Masuala ya pesa mazito sana. Pesa hazitaki ubadhirifu. Pesa hazitaki mtu alikuwa hajui namna kubuni kupata nyingine. Lazima kila mtu awe focused kwenye nafasi yake ya uongozi na kazi aliyokuwa kuifanya. Ndiyo ile discipline ya kazi, tutapata financial discipline kufanya vile vile.
Mshauri wa Rais wa Zanzibar Pemba, Dr. Maua Abedi Daftari, kwa upande wake ametoa pongezi kwa uongozi pamoja na watendaji wa wizara hiyo.
Taasisi mbalimbali sasa zinachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali, wastaafu wanalipwa, madeni yanalipwa, na hasa deni la taifa kusikia kwamba bado tunaweza kulihimili ni kitu kikubwa sana.
Uongozi huo pia umempongeza Rais Dr. Shein kwa utaratibu mzuri aliyoweka wa mikutano hiyo inayoendelea kujadili mipango kazi ya wizara mbalimbali. Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu Zanzibar.